Kitengo cha vimiminika. Maono yangu ni ya kufika mbali zaidi, na kila itwapo leo nimekuwa nikiyaweka mikononi mwa Bwana, nikimwambia Mungu, wazo ulilolileta ndani yangu nimeenda kulitendea kazi. Nataka hili wazo lipate kuwa kitu kikubwa sana. Nataka hii Nika Juice Bar haitaishia kuwa juice bar, lakini tunahitaji kuwa na viwanda zaidi ya 100 ndani ya Tanzania. Kila mkoa tuweze kuwa na viwanda zaidi ya viwanda 10. Lakini viwanda hivi ni viwanda vinavyochakata na kutengeneza vimiminika freshi kutoka kiwandani kwenda kwa mteja. Inachakata kutoka kiwandani kwenda kwa mteja. Ina maana fresh from kiwandani hadi kwa mteja, na sio kutoka kiwandani kwenda dukani kukaa miezi kadhaa, wiki kadhaa. Hapana, ni kuweza kutimiza kila ambacho nimekianzisha. Hii to be fresh always, always we are fresh. Nataka iendelee siku zote, lakini iweze kuwa ni kiwanda kikubwa sana. Kwa hiyo sasa jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutuongeza ni kwamba maono yanaendelea, yanaendelea, na maono haya hayatimii bila kusimama katika maombi, bila kusimama katika kuendeleza kila ambacho umekusudia, bila kusimama kuwaongoza vizuri. Pasipokuwa kiongozi vizuri huwezi kuenda hatua yoyote. Kwa hiyo matunda, jinsi ambavyo mmefika, ni matunda yale ambayo mnaona kwamba Mungu anaendelea kujibu. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii, na mimi naiona hatua kubwa sana zaidi ya hapa mlipofika. Wanasema kiongozi ni jicho. Kiongozi unapaswa kuona mbali kuliko wengine. Ndani ya nyumba kama mkiwa mna mlinzi, mlinzi ndio jicho lenu. Kwa sababu mlinzi ndo ataona kuna wavamizi, atakuja kuambia kuna uvamizi. Lakini kama mlinzi akilala, mmevamiwa wote, wewe na nyinyi na mlinzi wenu. Kwa sasa mimi kwenu ni kama jicho. Kiongozi anapaswa kuona mbali. Kiongozi anapaswa kuwa na mtizamo wa mbali kuliko wengine hawa nao waongoza. Kwa hiyo kiongozi kwenu ni jicho. Ndio maana mnaambiwa muombeeni kiongozi wenu. Fuatilieni, fuateni yote ambayo kiongozi anawaambia, kwa sababu yeye anaona kila mnachokiongea. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya baraka sana, siku ya baraka sana. Leo tutakuwa na ajenda zetu kadhaa, na nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu na kutoa pongezi. Mmefanya kazi kwa bidii siku zote, jipigieni makofi. Mnafanya kazi kwa bidii, mnajituma sana, mnajituma sana na mnawahi kufika ofisini kwa wakati. Kwa hiyo ninawapongeza, mmekuwa mstari wa mbele, mmekuwa sababu ya Nika Group kufikia hapa ilipoweza kufikia. Lakini habari njema ni kwamba sasa tumeweza kuongeza matawi yetu mawili, na tuna tawi la kwanza ambalo liko Posta jirani na NIDA. Tuna tawi Posta jirani na NIDA. Kwa hiyo watu wa Posta ambao walikuwa wanatamani tuweze kuwa karibu yao, basi tumeweza kuwafikia. Makofi. Yeah, mimi niko happy na furaha. Lakini tawi la pili tuko hapa jirani na Baraza la Taifa la Kiswahili BAKITA, na tawi hili litakuwa zuri sana kwa sababu zile spaghetti tamitamu, zile pweza nini, supu ya pweza nilizokuwa nazifanya kabla ya juice. Kwa hiyo vyote vitakuwepo. Makofi. Yeah, lazima uweze kufurahi. Lazima ufurahi. Yaani lazima ufurahi kwa sababu ni kitu cha baraka. Nika Group sijaitolea hapa, imetoka chini mbali sana. Kwa hiyo kadri inapokuwa na nyinyi endeleeni kufurahi kwa sababu ni baraka kwenu. Na tawi letu la hapa litaendelea kuwepo kama kawaida, lakini ni zaidi na zaidi tunahitaji kuwa na matawi sehemu zingine kadri vile ambavyo Mungu anaendelea kutuwezesha. Kwa hiyo mwisho wa siku maono yetu yanaenda kutimia tukishirikiana mimi na nyinyi hapo. Wow. Leo nitakuwa na ajenda Na watu wengine. Lakini tunasimamia sana swala la usafi. Usafi ndio nguzo yetu kubwa, kwa sababu unapotengeneza vimiminika ambazo bidhaa ni fresh na mtu anaenda kula sio anapaka, lazima uwe msafi sana. Na usafi huu ni kuanzia wewe mwenyewe, kuanzia ndani, usafi wa mavazi yako. Usafi napozungumzia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Usafi wako, kinywa chako, masikio yako, macho yako, pua lako, unasafisha mwili wako wote, unakuwa msafi, unatumia deodorant vizuri, unapoenda kumhudumia mteja asiweze kusikia chochote ambacho hakiko sawa. Lakini mavazi yako lazima yawe mavazi yenye usafi. Vazi lako ni safi, umenyoosha vizuri nguo yako, haina madoa. Ina maana ili kuepuka madoa, kuna taratibu unavaa apron wakati unaandaa matunda, wakati unamimina juice, ili usichafuke. Unapomwendea mteja uweze kuwa msafi. Ndio taratibu ambayo tunasimamia, usafi na ubora wa bidhaa. Lakini pia customer care, kuwa na huduma nzuri, kumhudumia mteja vizuri. Kuna baadhi ya wateja wanakuwa wananipa feedback, kwa kweli mnatoa huduma yenu ni nzuri sana. Mfano jana nilikuwa hapa juu, kuna duka moja, wakaniambia, "Madam, hongera sana, vijana wako wana wa kiume wanakujaga sana kutuletea huku juice, yaani wana customer care nzuri sana kuliko sisi," maana na wao wanauza bidhaa, wanasambaza hizi bidhaa za ndani, lakini wanasema hatujawafikia. Kwa hiyo ni moja ya pongezi kwamba wateja wanaelewa kwamba wao wafanyakazi wako Nika Juice Bar wana huduma nzuri, wana customer care nzuri. Kwa hiyo ni pongezi kwenu, na wanaponipa hizo sifa lazima nizifikishe kwamba jamani, mnapewa hongera, na mnapopewa hongera lazima muendelee kufanya vizuri zaidi, msibweteke na hizo hongera. Mimi niwapigie makofi. Yeah. Kwa hiyo customer care itakufanya wewe uwe na mteja, muwe marafiki, muwe karibu. Hata mimi nikienda sehemu yoyote, iwe kwa mama ntilie, iwe hoteli, iwe wapi, nikihudumiwa vizuri, yaani najisikia anakuwa amekuna moyo wangu. Yaani kesho nikipita au nikiwa nataka kunywa labda ni maji, ni juisi, ni chakula, nitatamani kurudi hapo. Siku zote, hata mtoto, watoto wadogo, mtoto mdogo ukimtendea vizuri, kesho ukienda lazima atakukumbuka. Sisi tunaelewa hilo? Lazima atakukumbuka na ni mtoto. Lakini ukimtendea pia vibaya, atakukumbuka na hata kusogelea. Kwa hiyo wateja tukiwatendea vizuri, tukiwahudumia vizuri, kuna wateja wanakuja wana changamoto, amekuja na hasira, ametoka huko amegombana, amekuja hapa, akifika na unamhudumia lakini anakujibu vibaya. Wewe usikasirike ukaanza kujibizana naye kwa sababu hujui alikotoka, ametoka na changamoto gani na matatizo gani. Kwa hiyo kazi ya wewe ni kuhakikisha unaishusha ile hasira yake kwa kumhudumia vizuri. Atakujibu vibaya, lakini wewe mjibu vizuri. Ina maana ataona kwamba huyu kuna kitu anacho cha tofauti. Kwa mimi kama ninamjibu vibaya, hanijibu vibaya, hebu nitulie. Unajikuta unashusha ile hasira. Na taratibu au sheria za hotel management wanafundisha, mteja anapokuja, wewe ndo unatakiwa uwe sababu, yani uwe kama unamtibu. Uwe kama unamtibu. Na mteja akija kwako asijeruhike. Usimjeruhi mteja. Na mteja akija amejeruhiwa kutoka nje, basi wewe unatakiwa ufanye nini? Umtibu. Umhudumie vizuri. Na wakati mwingine kama hayuko sawa, muulize, naona hauko sawa, pole. Lakini tuna bidhaa zetu hapa, tuna nini, unaangalia ile bidhaa ambayo utampa, kwa sababu viko vimiminika ambavyo ukimpa kinywa ana relax, anafurahi. Kwa hiyo atakapoona una sura ya tabasamu, unakuwa mnyenyekevu, yule mteja utajikuta mawazo yote yale ya hasira yanaondoka. Kwa hiyo customer care yako iwe nzuri siku zote, usijibizane na mteja, na sifa hizi zitaenda kote kote kote, watajua wow, kumbe nikienda Nika Juice Bar ninaenda ninapata tulizo la moyo, napata amani. Lakini pia wanakutana na upako wa mama wa upako wanakutana na baraka hapa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anawahudumia kwa kweli. Na hilo ni la pili, lakini la tatu ni kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii.
Cha Mwanzo kwenye Biblia, Biblia inaeleza jinsi Mungu aliumba hii dunia na vyote. Alianza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ndo akapumzika. Kwa hiyo alikuwa na consistent, alikuwa na mwendelezo. Hakuanza akatulia. Alianza siku ya kwanza, ya pili akusema ah, nitafanya kesho. Alianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba akawa ashamaliza, akapumzika. Kwa hiyo sasa na sisi kwenye kazi yetu ni lazima tuwe na mwendelezo, ni lazima tuwe na bidii, ni lazima tufanye kwa bidii. Vile unavyojibidisha zaidi ndivyo unavyoenda. Anayeanza safari leo ya kwenda Mwanza, ukianza hapo ukafika Kibaha ukasema mimi naenda kwanza kwa mamangu mdogo, ngoja nikae zangu siku mbili tatu, then ukapanda tena basi ukafika Morogoro ukasema ah, pale pana rafiki yangu, ukakaa wiki, yaani hauwezi kufika kwa sababu unaenda unasimama, unaenda unasimama. Tunaelewana? Natoa mifano miepesi. Unaenda unasimama. Kwa hiyo ili uweze kufika kule ambako unataka kufika ni lazima uwe na bidii, na mtu mwenye bidii hachoki, kwa sababu kwenye safari siku zote kuna sehemu unakuta barabara ya rami, kuna sehemu unakuta makorongo, kuna sehemu unakuta vumbi, unatoka hadi kichwa chako kimejaa mavumbi. Kuna sehemu unakuta maji, inabidi uingie kwenye boti. Kuna sehemu unakuta kuna milima, inabidi utafute fimbo uanze kutembea. Kuna sehemu unakuta nini mteremko, kuna sehemu unakuta tambarare. Kwa hiyo wewe ukitaka katika maisha haya uweze kusurvive vizuri, hata kwenye kazi, ni lazima ujue kwamba kuna majira na nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati za kupanda, kuna nyakati za kuvuna. Wanasema kuna nyakati za kutupa mawe, kuna nyakati za kukusanya mawe. Sio wakati wote ukiwa na silaha unaitumia, unapiga piga tu ovyo risasi, utamaliza silaha zako. Kuna wakati wa kutumia silaha, kuna wakati wa kurelax, kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati hata wewe mwenyewe unajisikia leo sitaki kutoka. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna majira tofauti tofauti katika maisha. Kwa hiyo kwenye kazi ni lazima uweze kujua kuna majira na nyakati tofauti tofauti. Biashara, kuna wakati unaingia kwenye wakati mzuri, unafanya biashara sana, lakini kuna wakati pia unakutana na ugumu. Sasa wafanya biashara siku zote, kwa nini mimi mfano usirudi nyuma? Mtu anaweza kusema wow, Nika, Madam Nika tunamuona siku zote bado yupo. Kwa nini? Nimeweza kuyasoma mazingira na nyakati. Kwa hiyo mimi siwezi kuendeshwa na majira na nyakati, ila mimi ndo majira yanatakiwa mimi yanitii. Ina maana yaje majira ya mvua nipo, yaje majira ya jua kali mimi nipo, yaje mafuriko mimi nipo. Ndo Yesu Kristo alitoa mfano wa watu wawili, akasema kuna watu wawili, mmoja alijenga nyumba yake juu ya mchanga na mwingine akajenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini yalipokuja mafuriko, yule aliyejenga juu ya mchanga iliweza kubebwa nyumba yake ikapelekwa huko baharini. Lakini aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yalipokuja mafuriko, nyumba yake ilibaki pale pale, haikuweza kuanguka. Tafsiri yake ni nini? Hii unaweza ukaitafsiri kiroho katika imani, na unaweza ukaileta ukaitafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Biashara ukiijenga katika msingi kwa kuanza chini, umeanza chini, level ulionayo na level ulionayo, mfano mtaji wako ni 10,000, usifosi kuanza na mtaji wa milioni wakati una 10,000. 10,000 hiyo hiyo una uwezo wa kuanza nayo, na Mungu akaanza kukupandisha kupitia hiyo. Mungu anakupandishaje? Anakupa mawazo, anakupa idea tofauti tofauti, ufanye nini katika ile 10,000 iweze kuongezeka, uifanye vipi iweze kukua, na sio uende kuiba, na sio uende kufanya kitu chochote kibaya ili uongeze. Hapana. Kwa hiyo unajenga biashara yangu, nimeijenga katika mwamba, nimeijenga katika kumwamini Mungu, katika kile kidogo nilichoanza nacho ndio kimeweza kukua na kufika hatua hii, na kinaenda zaidi na zaidi. Amina.
Amina.
Nasema amina kwa sababu nimezoea sana mimi kanisani, kwa hiyo mnielewe, muwe na amani. Kwa hiyo sasa tunajenga biashara yetu, tumejenga katika mwamba. Hata ikija changamoto gani, sisi tunaenda na hiyo changamoto itapita na sisi tutaendelea.
Amen.
Kuna mnyama mmoja niliwahi kuona anaitwa sijui nani yule, anakuwa na miba. Nungunungu. Nungunungu ana kawaida moja, nishawahi kumuona. Ana kawaida moja, akimwona adui anakaa anatunisha zile nini zake zile, Lazima uende kama nungunungu. Wakati wa adui, nungunungu alikuwa anaanza kulia, ina maana anakamatwa, lakini anajihami. Kwa hiyo wakati wa nyakati ngumu, na sisi tunasimama, tunaomba Mungu, tunakuwa na imani, tunaendelea kupambana, tunaendelea kusonga mbele bila kurudi nyuma, bila kurudi nyuma. Kwa hiyo sasa tumeamua biashara yetu kujenga juu ya mwamba, lakini aliyejenga juu ya mchanga ni yule mtu ambaye ikija tu changamoto ashaanza kulia, jamani, biashara ngumu, tunafanya nini, sio ni chochote na nini na nini. Basi ashaacha biashara, akashafunga tena, akaondoka, akarudisha na flame. Kama alikuwa amekodi nyumba anaacha. Huyo ni mtu ambaye amejenga juu ya mchanga. Changamoto zinakuja kukuondoa. Mafuriko yale ambayo alisema Yesu Kristo ni hizi changamoto zinazokuja kukuface wewe kwenye biashara yako. Kwa hiyo sasa sisi tunaendelea katika kufanya kazi kwa bidii. Mwenye bidii ndo anayepokelewa. Haupewi taji pasipo wewe. Yaani mtu aje akupe tuzo. Umefanya nini mpaka upewe tuzo? Umefanya nini mpaka upewe taji ya ushindi? Ina maana kuna bidii, kuna sehemu umeweka bidii. Kwa hiyo tunaenenda kwa bidii sana sana. Leo hii idadi ya juice bar, watu wa kitengo cha juice mko nyinyi hapa. Kesho tunatakiwa tuwe nao wengi zaidi ya 10,000. Zaidi ya wafanyakazi 10,000. Sijui kama hilo mnaamini. Sijui kama hilo mnaamini. Baada ya miaka kadhaa tutaweza kuwa na wafanyakazi zaidi ya 10,000 na ndani ya Tanzania. Kwa tutakuwa tumetoa ajira, tumewasaidia watu wengi sana sana. Na ili tuweze kufika huko ni lazima wewe ambaye upo leo uweze kufanya kazi kwa bidii. Uweze kufanya kazi kwa bidii na kufuata mwongozo wote ambao kiongozi wako anakupatia. Lakini pia jingine la nne, nataka mfahamu wageni ya kwamba imani ina nguvu. Imani ina nguvu sana. Na usicheze na mtu mwenye imani. Imani yako ndio inayokuokoa. Imani niliyosimama nayo ndani ya Nika Group Enterprises sio imani ya kawaida. Ni imani ya level ya juu sana. Ni imani ambayo sio ya kawaida. Kumwamini Mungu katika level ya juu sana. Kwa hivyo basi, nimekuwa kila siku nikiwasisitiza, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nahitaji watu ambao nakuwa nao na wao pia waweze kumpendeza Mungu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni miungu ya bali mimi namtegemea Mungu. Kwa hivyo basi, ninawasihi ishi maisha ya usafi. Wanawake na wanaume, nataka muwe wanaume kweli. Sijui kama mnaelewa hili. Si tunaelewana? Nataka kila mmoja abaki na jinsi vile ambavyo Mungu amemuumba. Msienende kwa kufuata kawaida ya ulimwengu, ndivyo Biblia imetuagiza sisi. Msienende kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Sasa hivi mimi nashangaa, kila mtu analia, woi woi woi, wanalia nini? Simama kwenye kile unachokijua, kile ulicho nacho kisimamie, simamie imani yako. Na ukisimama na Mungu kweli, hayo mambo unayosikia huko duniani hayatakupata. Mungu atakuokoa na kizazi chako. Mungu aliweza kumwokoa Nuhu wakati watu wanachoma Sodoma na Gomora. Mungu alimwokoa Nuhu. Kwa nini? Mungu aliangalia ndani yake kuliko alikuwa anamwamini. Usitegemee na msiogope. Msiogope. Kwa sababu huko nje naona kama watu wana hofu sana. Yaani watu wamebaki na hofu, wana hofu. Kwa nini mnaishi hofu wakati ndani yako kuna Mungu? Kama ndani yako kuna Mungu, endelea kuamini Mungu atakulinda na utakuwa na watoto na Mungu atawalinda. Kwa sababu hatupashi kumuinua shetani, tunapaswa kumuinua Mungu. Na Mungu anataka atuone tukimuinua katika nyakati ngumu. Sasa hivi kila mtu anaogopa huko, yani wanasambaza makripu na nini na nini na nini, mambo ya kijinga ndio wana hofu. Hampashwi kuhofu. Mimi sihofu hata kidogo, Sababu ninamwamini Mungu wangu. Mungu anataka akuone ukimwamini. Uwe na imani yenye nguvu kama aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo mambo kama haya yanayokuja hayawezi kukutikisa. Hayawezi kukutikisa wewe. Simama na Mungu atakuokoa. Simama na Mungu atakuokoa. Muombee watoto wako, jiombee wewe mwenyewe. Endelea kuwalea katika njia iliyo bora. Lakini siku zote nimekuwa nikiwaambia wazazi, tusimame katika nafasi yetu. Wazazi tusimame katika nafasi yetu. Mzazi ukizaa, lea. Na wazazi wengi sasa hivi ukiangalia kwenye jamii, nimefanya research, hata vibinti wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo wanaenda wanazalisha huko, wanaacha watoto. Wanaenda binti wanazaa huko, wanaacha watoto. Ndio maana unaona sasa dunia inajivunia, yani inavuna. Kwa nini? Wanaozaliwa nani anayewalea? Lazima ukipata mtoto umlee, umtunze. Ukimlea utamlinda, mabaya hayataweza kumpata. Lakini ukisema unakimbizana na maisha, unaacha mtoto huko, una mdogo wako, yamkini huna mtoto lakini una wadogo zako, walinde wale. Lea. Hakuna jambo baya litakalowapata, wala watoto wenu wala ndugu zenu. Hakuna jambo baya litakalowapata. Haya yote yanayofanyika hayatakuja kuwapata, hayatakuja kuwapata. Na Mungu ataendelea kuwalinda na kutulinda sote siku zote. Kwa hiyo sasa nilikuwa najaribu kuwaelezea kwenye swala la usafi. Wale ambao wengine mmeolewa, kuwa msafi. Wale ambao bado, endelea kumwomba Mungu, jitunze. Yamkini tumekuja hapa kufanya kazi. Tufanye tu focus kwenye kazi. Mambo mengine yote tuyaweke pembeni. Focus kwenye kazi. Focus, angalia mbele, usiangalie kushoto wala kulia. Angalia mbele, utafika unakoenda. Na Mungu amewaleta hapa kwa makusudi kubwa sana. Kwa hivyo sitaki kuzungumza hapo mengi zaidi, ninaamini mnaufahamu. Weka vitu vingine pembeni. Ukitaka kufanikiwa katika njia sahihi, acha mambo ya ajabu ajabu, weka pembeni. Focus. Focus. Wakati mimi naanza chini, naenda nakuwa, niliweka mambo mawili: Mungu, kazi. Mungu, kazi. Mungu, kazi. Lakini ukifanya kazi ujinga, kazi ujinga, mwisho yeye ni zaidi ya wazazi wetu. Walio mama hapa au baba, mwanao akiwa anahisi baridi, si unajua? Si unajua? Unamvisha nguo ya baridi. Na ukiona ana joto, si unajua? Wewe si unagundua tu kwamba mwanangu sasa hivi joto, unamvua sweta. Si ndio? Vivyo hivyo Mungu ni zaidi. Anajua kwamba mwanangu pale Asia au Sada, mwanangu Rebeka anapungukiwa, yuko kwenye mazingira magumu, anauhitaji. Mungu unayemuomba atakuletea kile ambacho unachokuwa unahitaji. Yeye anaona kuliko sisi, anaona kuliko hata wazazi wetu waliotuzaa. Amen. Kwa hivyo tuendelee kuwa uaminifu kwake, na ili hii Lika Group Enterprises ipate kukua katika maono ambayo, na itakuwa kampuni ya tofauti sana, haijawahi kutokea duniani, ya tofauti sana, yaani ya kitofauti sana, ya tofauti mno sana. Kwa ukitaka tuende pamoja, jiweke katika yale yote ambayo nakuelekeza, tutaenda pamoja. Nikipaa na wewe unapaa, nikipaa zaidi na wewe unapaa zaidi, nikizidi kuwa mkubwa na nyinyi mnakuwa wakubwa. Lakini mimi nikizidi kuwa mkubwa, wewe unaendelea kubaki chini, utabaki, utakuja kuamka hivi, niliachwa vipi? Kwa hii ni safari hii. Nuhu alipokuwa anawaita watu bado wanaendelea na mambo ya upumbavu, mlango ulipokuja kufungwa walikufa. Mama Chris. Siku ya leo tulikuwa tuletewe sare na mtu ambaye alikuwa ameshapewa kazi amezitengeneza, lakini jana jioni alishindwa kufika. Hivyo ina maana baada ya hapa tutakuwa anaenda kuzifuata sare kwa wale ambao hawajaweza kupata, ambao hasa ni wageni. Na baada ya hayo Nipende kuwasimamisha Rebecca na Faraja. Naomba msimame. Mbele yangu hapo aliyesimama ni Rebecca ambaye ndo meneja wa Nika Juice Bar. Lakini nyuma pale aliyesimama yeye ni mhasibu wa Nika Juice Bar. Na anasimama katika nafasi yangu pale ninapokuwa sipo. Anawaongoza vizuri sana. Lakini Rebecca pia na yeye anafanya kazi yake vizuri akishirikiana na nyinyi wote. Hivyo nimewasimamisha ili wale ambao hamuwatambui mpate kuwatambua. Hawajiweki katika nafasi ambayo nimewapa wakajiondoa katika nafasi ya kawaida kama hii. Faraja ni mwanamke ambaye namna ya kumwelezea yamkini niseme Mungu tu akubariki. Faraja ana bidii sana kwenye kazi. Faraja hajawahi kunionyesha utovu wowote wa nidhamu. Ananiheshimu. Faraja hajawahi kuwa hata na utani na mimi. Mnyenyekevu. Kuna vitu ambavyo ukivifanya kwenye maisha vinakuwa ni baraka. Kesho kesho kutwa kuna mahala Mungu anakupeleka kwa sababu kuna namna uliishi au ulitenda vizuri ulipokuwepo. Kwa hiyo ninyi wote, kila mtu ana mazuri yake, lakini nimewasimamisha hawa viongozi katika nafasi yao kama viongozi, lakini hawajawahi kujiweka, kujimwambafai, wameendelea kuwa wa kawaida. For instance, Rebecca ni manager lakini ana supply juice. Ana supply juice. Huyu ni mhasibu, lakini unakuta anachakalika, ana blame juice. Yaani mtu akifika anajua ni mfanyakazi wa kawaida. Kwa hivyo nataka mjifunze kutoka kwao. Rebecca hajawahi kuonyesha chochote kibaya mbele yangu. Naweza nikawapigia simu kukawa kuna kitu hakiko sawa, labda wateja wamecomplain, oda zimechelewa. Mimi kama kiongozi nikisikia kuna dosari, siwezi nikaongea na nyinyi hivi taratibu. Naweza nikawa ninawagombeza, lakini anakujibu kali, yani kwa sauti, yani kwa unyenyekevu. Ni watu ambao ni mifano ya kuigwa kwenu. Nahitaji mfuate nyendo zao, ufuate njia zao, mtabarikiwa sana. Even Sada anaweza kawa kuna wengine hapa ni wadogo, lakini kuonyesha kutoa jibu baya au kuonyesha ishara ya dharau, kwa sababu unawaambia hivyo kwa sababu wengi hapo wafanyakazi ni wanawake, na mimi sio kwenye kampuni yangu nimetaka kuajiri wanawake, wenyewe tu ndo wanakuja, na wanapokuja mimi naangalia kama naona kweli wanakidhi vigezo na wanataka kazi kweli, nawapa nafasi. Maanake nimewahi kuulizwa hilo swali na Harriet Ganga na TBC, kwa wafanyakazi wako wengi naona ni wanawake, kwa nini? Hapana, mimi sio kwamba naita wanawake, na ndio maana wako pia wa kiume, wakija wa kiume nawapokea, wakija wa kike nawapokea. Yamkini kwamba wanawake sasa hivi ndio wanaosimama sana, au yamkini wanaume wanaogopa kwa sababu sana. Wapigeni makofi. Nataka ninyi wote mjifunze, mjifunze. Nataka ninyi wote muwe wa tofauti. Nataka ninyi wote muwe wa tofauti. Kila mtu ana uzuri ndani yake. Kila Kila mtu ana uzuri ndani yake. Dhihirisha uzuri wako. Kile uzuri, kile kitu kizuri, dhihirisha ndani yako. Usionyeshe mabaya, onyesha mazuri. Ukionyesha mazuri, utang'aa na utakuwa wa kipekee. Kwa hiyo na wengine wote kwa pamoja tumefanya vizuri. Salimu, naomba Salimu simama. Nisimsahau. Salimu njoo mbele. Simama hapa. Unamwona huyu kijana? Salimu ni kijana wa tofauti. Ni mnyenyekevu na ni mtiifu. Alafu ni mvumilivu sana. Salimu, usibadilike. Uendelee kuwa hivyo hivyo. Mungu atakuinua, atakufanikisha, atakufikisha juu sana. Naamini wengi sana, karibia wote tunafahamu. Salimu ni mtu ambaye Salimu inaweza hata kama kitu ni kidogo, unasikia anasema asante, anashukuru, anaridhika, ni mvumilivu na ni mchapakazi. Mimi siangalii mwonekano wa mtu, siangalii sifa ya mtu, na wala siko hapa kwa ajili ya udini, ila mimi naangalia kilicho ndani cha mtu, kwa sababu dini haitamwokoa mtu hata siku ya mwisho. Ukristo hauwezi kumwokoa mtu wala Uislamu, ila ni wewe mwenyewe na Mungu. Mungu ndiye anajua. Ukristo na Uislamu ni njia tu ya watu kujifunza, wanafundishwa huko kumjua Mungu, lakini baada ya kufundishwa namna Mungu yeye ni nani kwako, ukiishi sawasawa na Mungu anavyosema, utaweza kwenda kwa Mungu, lakini ukikaa hautaweza kwenda. Salimu, Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa mfano, ubarikiwe sana. Chukua nafasi, mpigeni makofi sana. Wow. Basi na wengine wote msimame. China, Penina, Margaret, Asia, Tobias, Rafael, Odilia, Odilia. Tambue, mjue kusameheana na kupendana, ujue kujibidiisha kwenye kazi, sio usukume. Kitu fulani umeona kiko sawa, kiweke sawa. Muda wa kuingia kazini ni muda huu, unatakiwa muingie muda huu. For instance, hapa kazini mnatakiwa muingie saa ngapi? Saa 1 kamili. Siku za usafi saa 12, siku zenu za usafi ambao ni zamu yenu ya usafi. Sasa kama nyinyi mnajua inatakiwa tuingie siku ya usafi saa 12 au siku ya kawaida saa 1, inakuwaje unakuja muda huu? Unakuja saa 2, unakuja saa 2 kasoro, saa 3. Ni lazima ujitambue, ufuate taratibu zote za ofisi. Lakini kingine, ondoa hila moyoni mwako na kuwa mwaminifu. Kuweni waaminifu kwenye kila sekta. Kuweni waaminifu. Waaminifu katika lango la fedha. Ukitaka ufike mbali, kuwa mwaminifu. Utalipwa baadaye. Na usipokuwa mwaminifu pia utalipwa, kwa sababu hauwezi kuvuna usipopanda. Kama wewe unatakiwa mshahara wako ni 200, si unaona hata benki kuna even hata maofisi ya kawaida kuna hao makishia watu ambao wanakuwa wao kazi yao ni kwa ajili ya kukusanya fedha na nini, lakini unakusanya pesa nyingi. Kama mshahara wako ni 5,000, kama Mshahara wako pale ni 1,000, ni 500,000, unatakiwa uridhike na ile 500, na huku ukimwomba Mungu asaidie zaidi. Na vile mnavyoendelea kujibidisha, kipato kinavyopanda ndivyo na wewe pia utaendelea kuongezewa. Lakini kuiba, utalipwa tu. Anaweza sikufuatilia hata bosi wako, naweza nisikufuatilia, lakini nasema mbele za Mungu utalipwa. Na ukiwa mwaminifu pia utalipwa. Utalipwa mambo makubwa sana maishani mwako ambayo hukutarajia. Uaminifu ni mbegu. Uaminifu ni mbegu ambayo itakufungulia milango ya baraka ambayo haukuweza kuitarajia. Lakini usipokuwa mwaminifu pia ni mbegu. Kuna milango itafunguka, utaishiwa, utakopa na utashindwa kulipa madeni. Utalia, utajiuliza nani kaniroga? Hakuna mchawi anayeharibu maisha ya mtu ila yeye mwenyewe. Kwa kuacha milango wazi ndio mashetani wanaingia kukushughulikia. Lakini yule ambaye haachi milango wazi kwa kufanya mabaya, Mungu huwa anaweka malaika wanamlinda, watalinda afya yako, hautapata pesa na kupoteza mahospitalini. Kwa hiyo uaminifu na wasisitiza utawafikisha mbali, kwa sababu wewe utakapoona unachukua kiasi hiki unasema unaona ni kidogo, fedha inapokusanywa pamoja, yale mapato yote sio pesa ya bosi wako, kwa sababu pale inatakiwa ile ofisi ikue, kwa inatakiwa kuwepo na kiasi ambacho kinawekezwa kwa ajili ya kukuza ofisi, lakini bado kuna kodi, bado kuna marekebisho ya mashine zinazokuwa zinatumika, bado kuna vitu vingi, bado wafanyakazi wanatakiwa walipwe, bado yeye mwenyewe pia anatakiwa ajilipe, bado yeye mwenyewe anatakiwa aende akawasaidia. For instance, mimi kazi yangu asilimia kubwa naenda kuwasaidia watu ambao wasiojiweza. Yaani kama sasa hivi naumia sana kwa sababu tarehe 8 mwezi wa kwanza ndo tulifanikiwa kwenda pale gereza la Ukonga kuwaona wafungwa, na tukaenda tukanunua mahitaji baadhi tukapeleka. Mimi napenda kusaidia watu, kwa hivyo basi nahitaji uwe mwaminifu, kwa sababu unachokipata kinagusa pia watu ambao wana uhitaji. Na wasisitiza, kuweni waaminifu siku zote, lakini pia kuweni waaminifu kwa kutii sheria na taratibu za ofisi. Fuata muda wa kuingia kazini, ni muda huo, ingia muda huo. Mheshimiane, heshimianeni, pendaneni, shirikianeni pamoja. Msiharibu, msitumie vibaya mashine. Kuwa mwaminifu yote ambayo umeelekezwa na kiongozi wako. Amen. Tunaelewana? Nataka muwe waaminifu, muwe watiifu na wenye kupendana. Na wafanyakazi wale ambao ni wenyeji, sare ambazo tunavaa ofisini, tunazo sare tatu ambazo ni t-shirt nyeupe, nyeusi na kijani ya jeshi, si ndio? Lakini chini tunavaa nini?
Suruali nyeusi au jezi ya bluu.
Suruali nyeusi au jezi ya blue, jeans, si ndio? Na viatu
Aina vyeupe au vyeusi.
vyeupe au vyeusi. Umesikia wageni? Tunazo t-shirt ambazo zinaletwa zenyewe na ofisi, nyeusi, nyeupe, kijani ya jeshi, lakini pia chini tunakuwa tunavaa suruali au sketi nyeusi na jeans ya blue, ile blue, sijui kama kuna mtu amevaa jeans hapa. Na pia tunakuwa na viatu raba. Amevaa jeans? Yes, jeans kama ya dada pia hapo unavaa, unakuwa unavaa na t-shirt nyeusi na viatu raba nyeusi au simple nyeusi au nyeupe. Na kuna kofia za kuvaa ili kufunga nywele kwa wanawake, lakini pia kwa wanaume nimewaambia msifuge nywele, kata nywele zako kawaida. Sitaki uhuni. Unatakiwa uwe kama unaonekana ni mtu kweli unajitambua, sio unaweka nani nywele zinasimama simama kama watu wa mtaani. Mtu akikuona anajua kwamba kweli yule anajitambua. Na kuna kofia cap, mnakuwa mnavaa nyeusi kwa watu ambao ni supply. Niliwaambia mtafute cap, Lebo kwa ajili ya kuvaa. Wale ambao ni supplier, kuna ambao wana kofia, lakini kuna ambao kofia zao sijui nimezipeleka wapi, nimewaambia mtafute muwe na kofia. Leo nimewaiteni, tutakuwa na kwa wale ambao mnavaa shungi mnakuwa mnavaa nyeupe. Sada simama. Kwa wale ambao mnaovaa shungi, unamwona Sada, geuka Sada. Mnavaa nyeupe. Sawa, amependeza sana. Amependeza. Hata wengine amependeza. Amependeza. Kwa hiyo mnavaa shungi nyeupe kazini. Hatuvai nyeusi wala yoyote. Ni nyeupe. Kwa mnakuwa na vitambaa Zainab, mnakuwa na vitambaa zaidi hata ya vitatu, vinne, ni wewe tu, ili mradi kinakuwa kisafi. Kwa hiyo wale mnaovaa shungi mnavaa nyeupe. Sawa. Na pia shungi yako, si unamwona huyu Sada alivyofunga? Inakuwa hivi hivi. Sada. Shungi yake, si umeona ilivyo? Yaani simama Sada. Yaani ukifunga shungi, hata maofisini unaona wanapofunga. Sio unakuta shungi huku imekuja na huku sijui imefunika huku. Sasa kwa sababu huku mgongoni kunakuwa kuna nembo ambayo wewe unapopita sehemu kuna namba ya simu, yamkini wangeona wateja wanakupigia. Kwa hiyo unavaa shungi ile ya kiofisi, sio unavaa ile nini wanaita juba. Msivae juba. Sawa? Hata mimi mwenyewe nafungaga, najua. Napendeza. Kwa hiyo mnavaa hivyo. Na
Ni jicho. Madam ana macho mawili, atakachokiona sasa hivi hapa huku haoni. Anavyonitizama mimi haoni nyie huku mnatazama nini, na mimi nikimtizama Faraja sioni huku na Faraja. Kwa hiyo macho mawili ameyagawa, akasema wewe uwe jicho langu hapa, Faraja uwe jicho hapa, Zai uwe jicho hapa, na wewe uwe jicho hapa, Mage uwe jicho hapa. Macho kazi yake nini?
ona.
Lakini sio kuona tu hichi ambacho unakiona, unatakiwa uone na vingine ambavyo vinakuja. Tukisema tunaona tu hapa, tukisema tunaona tu hapa, yamkini hata watu wasingepiga hatua leo, tungeishia hapa hapa tu. Umezaliwa basi ungebakia tu umezaliwa. Takiwa uone nini kinakuja. Umezaa mtoto, nini kinakuja baada ya pale? Kuna majukumu ya malezi, malezi yakoje? Unaendelea, unadadavua. Sasa unapowepo kuwa kiongozi, utaweka majukumu, utagawa majukumu ili kusudi jicho lako kama kiongozi lifike kila sehemu ambayo unataka kufikike, na jinsi ambavyo umegawa lile jicho na lenyewe litakuwa linaona zaidi, litafika zaidi. Ndipo tunasema sasa ameshinda au amefikia malengo. Hawezi kufikia pasipo wewe kuongeza uoni wako pale unapokuwa. Sasa nitoke hapo, nina vitu vichache ambavyo nitashare na vingine ambavyo sitovitaja. Naomba kila mtu awe tayari kubadilika muda wowote, kama alivyosema. Yani vingine vingi tunarudia, lakini mtu anakuwa mgumu wa kubadilika. Hebu jiulize, wewe ni nani ambapo hutaki kubadilika? Au huoni mema? Huoni mazuri ya kufanya mpaka ufanye mabaya? Unayaona, lakini unapuuza. Unamkomoa nani? Unajiharibu wewe, maanake tutakuona siku nyingine hufai. Hivyo ndivyo ilivyo. Umkomoi mtu, tunakuona siku nyingine, mimi siwezi kumfuata Zai, atanijibu nini? Inawezekana. Sasa kumbe mtu unaweza kuwa mdogo wa mwili au ukawa mkubwa wa mwili, lakini vile vilivyoko ndani yako vinakutafsiri vipi? Wewe ni nani?
Unapenda kutenda mema, tenda mema. Katika ibada yetu, mwanzoni mwa mwaka huu mchungaji wetu alisema huu mwaka ni mwaka wa mafanikio. Lakini unafanikiwaje? Tenda kwa namna ya tofauti, kwa uwezo wako ule wa ndani. Kama naweza kuosha hiki chombo kikang'aa, king'ae vizuri zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unakiona. Maanake unatenda zaidi mpaka unajiona hapa nimejitoa. Yaani tunasema unajifanyaje? Unafanyaje? Unajikamua, yaani unajitoa kabisa. Mzima mzima unajitoa. Sio? Sasa katika majukumu yetu unatakiwa ujitoe haswa ili tufikie tunapopaswa kwenda. Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafikirie kama ofisi. Tunapaswa kutenda na kuwafikia watu zaidi na zaidi kama kampuni. Na kampuni na matawi mengi, na matawi yote yanatakiwa yawe yanafanya kazi. Ndivyo sisi tunavyopunguza majukumu, lakini katika majukumu ya maendeleo ndivyo tunavyojiongezea majukumu.
Amina.
Sawa? Sijui kama kuna mtu anaelewa kidogo. Katika majukumu ya kawaida ya kupigana physical unapunguza, lakini majukumu ya kukimbia katika mafanikio unaongeza. Umeamsha vita, maana yake unatakiwa upigane zaidi, maadui nao wanaendelea kuinuka. Kumbuka kila hatua unayopiga, ukisema sasa mimi nafanya mema, maadui wananyanyuka. Ni kina nani? Amekukera, amekutukana, amekufanyaje, umefika sehemu amekuzibia njia, umefika sehemu sijui mwingine anakunyima kibali kwa namna ya tofauti. Kila mtu anainuliwa kwa namna tofauti, kwa sababu huu mwili ni mwili tu, lakini unaweza kutumika kwa nafsi mbili. Ukichagua wewe kuwa na Mungu, utatumika na Mungu. Ukichagua kuwa na Ibilisi, atakutumia vizuri sana. Wewe ukawa kero ya mwingine, ukawa kizingiti kwa mwingine. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Tunaelewana? Kwa hiyo tuwe katika kufikiri zaidi, ili hata katika matendo tutendeane vyema ambavyo unahitaji na wewe utendewe. Unataka nikujibu vizuri, zungumza na mimi vizuri, nisije nikatumika katika nafasi ya kukufanya wewe ukakwama. Sawa? Matangazo ambayo naweza kutoa, naomba nianze na swala la kubebeana kwanza. Madam anatufahamu kwa utambulisho, lakini sisi kwa sisi tunapoishi tunafahamiana zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kunionyesha mimi, aidha mimi siwezi kumuonyesha Dasada, au wewe huwezi kumuonyesha madam, au mimi nikashindwa kumuonyesha madam. Lakini sisi kwa sisi huko tunapoishi tunafahamiana. Yaani sio kwamba mimi simfahamu dada Asia, lakini naweza nikawa namfahamu Tobi au Rafa, au nikawa namfahamu Mage au Shalom. Mimi sisi wawili. Lakini yeye akiwa anafahamiana na Christine, atakuwa anafahamiana na Christine. Tayari tunafahamiana. Sasa kwenye yale ambayo ni changamoto kwetu, kwanza jifunze kumbebea mwenzio. Kwani nasema hivi? Kazini kuna watu wana changamoto za kifamilia. Sisi sio watu fulani tuliochujwa na chujio tukaletwa juu kwamba sisi ndo hatupiti kwenye chujio, sisi ndo wakubwa wakubwa fulani. Sijui mnanielewa, nadhani mnanielewa. Hapana, sisi sio ile mbegu safi iliyotoka juu, lakini sisemi iliyotoka chini ni chafu. Hapana, nafasi yake ya kupita pale imeruhusu ipite pale. Sasa inamaanisha nini? Mtu mwenye changamoto labda za kiafya, mwingine ana changamoto za kifamilia kabisa ndani, lakini haya yote tukiyafunika, tukabebana, tunaendelea kwenda mbele. Tukiwa na muda wa Kuyajadili tunabaki pale pale. Tunabadilisha kitu? Tutakuwa tujambadilisha, lakini tumemsaidia? Haujamsaidia. Sasa huruma ya kwako iko wapi? Na kama ufahamu mara mia ufanyaje? Nyamaza kimya. Na mwingine unaweza ukazungumza ukawa unamuumiza mtu, kwa sababu maisha binafsi ni ya mtu binafsi, lakini kuna maisha yale ambayo tunaishi tuna share pamoja. Wakati mwingine kuna mtu anaweza kalazimisha Faraja ponda barafu, wakati Faraja amekuja asubuhi, mimi leo ninatumia dawa, kifua changu kinauma, lakini wewe uliyezungumza sio Rebeka, sio meneja, na wala sio Faraja, na wala sio juice maker, wala sio kiongozi. Unaenda tu unamwambia Shufaa kaponde barafu. Shufaa anachukulia kama vile hamjamthamini, au anaenda kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Sijui mnanielewa? Kwa muda mwingine taarifa wewe hauna, usichukue nafasi hujapewa. Subiri wakati sahihi, na kama haufahamu chochote, fuata taratibu. Nani anataka kuwa chini? Jamani, nani anataka kusubiri chini? Nani anataka kusubiri matunda yaliyodondoka yaliyoachwa na wengine ndo watumie? Nani ambaye anasema mimi sina nguvu kabisa ya kwenda juu? Hakuna asiyekuwa na nguvu. Ninyi nyote mpo kwenye nafasi ya kwenda juu, sio chini, na wala sio wa hapa. Mawazo chanya ni muhimu sana. Ukiwa na mawazo chanya, hata mazungumzo yako yatakuwa chanya. Mazungumzo yako tu yatakuwa chanya. Utakuwa unapushi kitu kiende mbele, sio kuvuta, na unafahamu kabisa hapa ninachokifanya ni kuvuta chini. Tunaelewana? Unapoambiwa njoo kazini, njoo kazini. Sababu ambazo sio za msingi zifute kwenye maisha ya kwako, maana ndiyo yanayokuvuta, na wewe kwa sababu hujitambui unaendelea kubaki hapo. Sababu zinazokuvuta kwenda mbele huzioni. Kwa hiyo tafuta sababu ambayo ni chanya inayokuvuta wewe kwenda juu. Kama unatakiwa kuwa na lugha nzuri, kuwa na lugha nzuri. Kwani unapungukiwa nini? Hakuna. Matendo mazuri fanya. Unatakiwa ufanye kazi kwa wakati, fanya. Unatakiwa uwe jicho kuangalia nini hakipo mahali pake. Pita na jicho lako, angalia. Usipate sababu ya kusema yule anajifanya, Mage anajifanya anaijua ofisi sana. Hapana, hakuna anayejua ofisi sana, lakini majukumu yake yanamfanya awe kwenye nafasi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Kuna la nyongeza? Maana ndo nafasi yangu ya sisi kushare na nyinyi. Kama kuna mtu ana nyongeza kitu ambacho kimesahaulika. Kadoria, kuna jambo kwa wageni, ni nafasi yenu pia. Kama kuna kitu mmewaza labda ni sawa pia kuweka. Karibuni. Hakuna. Twende na ngazi ya mafanikio. Na ngazi ya mafanikio ni mawazo chanya. Mungu awabariki.
Ongeza makofi. Wow. Wewe ni sababu ya Hujawahi kuniacha siku zote, umesema na mimi nimeitika. Wewe ni sababu ya mimi kuwa hapa, umenitoa chini hata leo ninakupa shukurani, sijaona mwingine wa kumpa sifa. Wewe ni sababu ya mimi kusimama. Makofi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, namshukuru Mungu kwa ajili ya Rebeka, asante kwa ajili ya Faraja, asante kwa ajili ya wote. Rebeka ameongea mengi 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 sana. Faraja naye ameongea mengi mengi sana. Katika yote ambayo wamezungumza mengine ambayo nilipaswa niyazungumze, kwa hiyo wameshayazungumza tayari. Ninakumbuka niliwaambia TBC, Halid aliuliza ni kitu gani ambacho unaangalia kwa mfanyakazi umpe kazi. Nataka niwaambie kitu. Nika Group ni ofisi. Kwa yote ambayo wameyazungumza, nataka niseme hivi. Nika ni ofisi. Na watu wanaoenda ofisini kufanya kazi ni watu ambao wameshakamilishwa au wamejikamilisha, wamejitosheleza kwenda kutumika kwenye ile ofisi. Sijui kama tunaelewana. It means maana yake kwamba kama kukiwa kuna kitu umekifanya tofauti katika hiyo ofisi, ni haki yako. Sheria za nchi, mfano unanyongwa, kuna kunyongwa, kuna kufungwa maisha, kuna kufungwa nini, kwa sababu wanajua miaka kuanzia 18 kuendelea ni mtu mzima, na mtu mzima ni mtu aliyekamilishwa katika utu uzima. Kwa hiyo ukifanya kosa lolote, wanaangalia sheria hapa ni kumnyonga, unanyongwa mpaka unakufa. Kwa hiyo nisema Nika Group sio ni ofisi, sio shule wala sio. Nataka nirudie hiyo, mnisikilize vizuri. Katika yote ambayo wamezungumza viongozi, mimi nifanye kama conclusion kwamba hii ni ofisi, sio chuo